Shika daftari yako na notebook yako, tunakwenda kujifunza kitu cha msingi cha muhimu ambacho wengi hatujakichukulia maanani. Wakati Mungu akinifundisha hii ilikuwa ni kitubu tu. Kuna wakati unatenda, kuna wakati unafanya, kuna wakati unaacha kufanya. Kwa tunahitaji neema ya Mungu atusaidie. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji mkono wa Mungu. Ujumbe wetu unasema hivi: umuhimu wa kuamka na Biblia kwa kuisoma. Umuhimu wa kuamka na Biblia kwa kuisoma. Umuhimu wa kuamka na Biblia kwa kuisoma. Tuangalie faida 5 za kusoma Biblia unapoamka. Umuhimu wa kuamka na Biblia na kuisoma. Alafu chini yake andika faida 5 za kusoma Biblia unapoamka. Umuhimu wa kuamka na Biblia kwa kuisoma. Ni faida 5 tunazozipata tunaposoma Biblia asubuhi au tunapoamka. Nikamwambia Bwana tusaidie, kuna wakati unaweza kufanya alafu huwezi kuona umuhimu wa kuanza na Biblia. Nataka niongee mambo matano yamkini yakainua imani yako kwa upya, yamkini yakabadilisha mtazamo wako. Unapoamka usiku au asubuhi ukasoma Biblia, nini kinafanyika? Faida 5 ambazo mtu anazipata anaposoma Biblia asubuhi, kabla hujafanya jambo lolote, ukaamka kwa kusoma. Kwa hizi faida zitakusaidia. Yamkini ulikuwa hujui, na sasa Mungu akupa neema ya kuelewa haya na ukaone faida hizi ambazo umekuwa ukizikosa kwa muda mrefu, au umekuwa ukifanya na hujui kwamba unatembea nazo hizi faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Utangulizi. Kuamka na Biblia si desturi tu. Yaani usifanye kama desturi. Amen. Kama ni desturi yangu kuamka na kusoma.
Hapana. Bali ni
Kuamka na Biblia si desturi tu, bali ni maamuzi ya kiroho yanayobadilisha siku yako yote. Sio desturi tu kusoma Biblia. Usifanye kama ni desturi, bali ni maamuzi ya kiroho yanayobadilisha siku yako yote. Kuna vitu vinafanyika unaposoma Biblia, ni maamuzi ya kiroho
yanayobadilisha
Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi ya kiroho yanayobadilisha siku yako yote. Lakini bii yake, unapoanza siku yako na neno la Mungu, unaanza na sauti sahihi. Unapoanza siku yako na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo unaanza na sauti sahihi. Mwelekeo sahihi. Mwelekeo sahihi na nguvu sahihi. Unapoanza siku yako na neno la Mungu, unaanza na sauti sahihi, mwelekeo sahihi na nguvu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu dunia inaamka na habari, mitandao ya kijamii mbalimbali na kelele nyingi.
Lakini mtoto wa Mungu anaamka na sauti yake. Haleluya. Dunia imejaa habari mbalimbali, inaamka na habari. Sehemu fulani kuna mtu kafa, sehemu fulani kuna hiki, sehemu fulani kuna vita, matetemeko, ni habari mbaya. Lakini mtu wa Mungu anapoamka kwa kwanza kusikia sauti sahihi ya Mungu, maana yake ameamka na sauti ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtoto wa Mungu anaamka na sauti ya baba, wakati dunia inaamka na sauti nini? Ya ulimwengu. Kumetokea matetemeko Marekani, kumetokea kitu fulani fulani. Kwanza na wanaamka na taarifa hizo. Lakini wewe mtoto wa Mungu unapoamka kwa kusoma Biblia, maana umeamka na sauti ya baba yako. Haleluya. Ndio ya kwanza kuisikia. Kabla hujasikia taarifa za hapa duniani, unaamka ukisikia taarifa ya sauti ya baba yako. Mbona utofauti? Dunia inaamka na mambo ya dunia. BBC si nini, si wanafuatilia taarifa za habari. Oh, kuna mtu alikufa, kuna maporomoko, kuna ajali. Wakati wanaamka na taarifa hizo, wewe mtoto wa Mungu unaamka na sauti ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa faida ya kwanza anayoipata mtu anayeamka kwa kusoma Biblia, muhimu wa kuamka na kusoma Biblia. Faida ya kwanza, kuamka na Biblia huleta mwelekeo wa siku. Kuamka na Biblia huleta mwelekeo wa siku nzima au mwelekeo wa siku. Tuangalie Zaburi 119 na mstari wa 105. Zaburi 119 na mstari wa 105. Kuamka na Biblia kwa kuisoma Biblia maana yake huleta mwelekeo wa siku. Huleta mwelekeo wa siku. Huleta mwelekeo wa siku.
Kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 105. Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Ndiyo. Sema neno lako. Neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sasa unapoanza kwa kulisoma, unamwambia Yesu, neno lako likawe taa ya njia zangu, liniangazie njia yangu kila ninakopita, ninapokwenda ofisini, ninapokwenda shambani, ninapokwenda shuleni, ninapokwenda kwenye biashara yangu. Baba, neno lako likawe taa ya kuangazia njia zangu zote za siku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa unamwambia Yesu unapoomba kulisoma, faida unaipata, unaomba Yesu, naomba neno lako likaniongoze katika njia yangu zote za siku, ninapokwenda, ninapoondoka, na likaniangazie mwanga wa njia zangu. Bwana sasa. Kwa maana yake kwa hiyo ni faida ambayo tunaipata kwamba huleta mwelekeo wa siku. Sasa nikasema, unapoamka na kusoma Biblia, unaruhusu neno liwe taa ya siku yako. Unapoamka na kusoma Biblia, unaruhusu neno liwe taa ya siku yako. Umeruhusu Mungu awe taa. Umeruhusu Mungu awe taa kumulikia. Kwa tunaona faida ambayo ni kwamba bi yake kwamba unapolisoma neno unaamka. Unaruhusu neno liwe taa siku yako. Mabano, kabla hujakutana na changamoto tayari unakuwa umejengeka kiroho. Kabla hujakutana na changamoto tayari umejengeka kiroho. Una neno ambalo linakusukuma, una neno ambalo linakusaidia kupiga hatua. Kabla hujakutana na changamoto tayari unakuwa umejengeka kiroho. Kwa tunaona faida ni kabla changamoto haijatokea tayari una neno la siku, umeshasoma Biblia, maana yake tayari limekupa nguvu ya kushinda changamoto ambazo ziko mbele yako. Na shukuru Mungu, grupu la wana wa Sayuni wale wana simu, Tumekuwa na kila siku sura moja, sijui kama wewe unasomaga, inaashiriwa, lakini hiyo ni la group, lakini la kwako uwe na sehemu yako na utaratibu wako wa kusoma haya. Lakini pia kabla hujaamua jambo lolote, tayari unaongozwa na hekima ya Mungu. Kabla hujaamua jambo lolote, tayari unaongozwa na nini? Na hekima ya Mungu. Kwani umelisoma neno, tuliweke hilo ni sehemu ya maisha yako. Kabla hujaamua jambo lolote, unaamka na hekima ya Mungu. Haleluya. Wakati unasoma neno na kufanya nini? Kuna umuhimu wa mtoto wa Mungu kusoma Biblia unapoamka. Ni saa 9, ni saa 10, ni saa 11. Kabla hujafanya mambo mengine yoyote, nenda kwa neno la Mungu. Amen. Dakika 5, dakika 10, sura moja, sura mbili, ukijiwekea utaratibu wa maisha yako. Iwe ni sehemu ya maisha yako. Kwa kabla hujafanya jambo lolote tayari unamwongoza Mungu. Lakini nikasema
Watu wengi
hukimbilia simu zao wanapoamka. Watu wengi hukimbilia simu zao wanapoamka, lakini mwenye hekima hukimbilia Biblia yake. Lakini wenye hekima hukimbilia Biblia zao. Wenye hekima hukimbilia Biblia zao. Watu wengi hukimbilia simu zao wanapoamka, lakini wenye hekima, sema wenye hekima, sema wenye hekima, sema wenye hekima, sema wenye hekima hukimbilia Biblia zao. Mungu atusaidie kanisa. Mungu alisaidie kanisa lake. Watu wengi tumekuwa tunakimbilia simu, tumekuwa tunakimbilia simu zao, lakini wenye hekima hukimbilia Biblia zao ili waanze na Bwana, waanze kusikia kutoka kwa Bwana. Sauti ya kwanza naomba awe Bwana. Amen. Wenye hekima huanza kukimbilia Biblia zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya pili, faida ya pili ya kusoma Biblia kabla hujatoka. Faida ya pili, huimarisha uhusiano wako na Mungu. Huimarisha uhusiano wako na Mungu.
Huimarisha
uhusiano wako na Mungu. Yoshua 1 mstari wa 8. Yoshua 1 mstari wa 8.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8. Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma vizuri sasa.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8.
Ndiyo.
Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwangu, bali ni yatafakari maneno yake mchana na usiku, nipate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo nitakapofanikisha njia yangu, kisha ndipo nitakapositawi sana.
Ndiyo. Unaona sasa? Umeona faida za mbele? Kumbe kitabu hiki ukiamua kiwe sehemu ya maisha yako, kisiondoke machoni pako. Yaani ukasema kitabu hiki kuanzia leo nitakuwa kisiondoke machoni pangu, kwenye ufahamu wangu. Yaani nikiamka nacho, nikitembea nacho, nikifanya haya haya, nikayatafakari, anasema ndipo nitakapostawi, ndipo nitakapofanikiwa katika njia yangu, kwa sababu neno ni taa ya njia yangu. Ndipo nitakapofanikiwa.
Zangu, ndipo nitakapofanikiwa kwenye kazi zangu, ndipo nitakapofanikiwa katika elimu yangu. Kwani kwa sababu nimekifanya neno hili liwe sehemu. Amen. Si kama naongea na mtu. Unajua ni rahisi kusoma. Haya ni maelekezo anayopewa kwamba waambie watoto wangu hawa ili wafanikiwe huko wanakokwenda, hiki kitabu iwe sehemu ya maisha yako, kisiondoke. Kinaangalia Wakristo wa sasa, Biblia wanaikumbuka Jumapili, ndio akung'ute aje nao Jumapili, na hata akifika kwenye haisomi, sio sehemu yake. Alafu huyu anataka Mungu nifanikishe, fanikishe biashara yangu. Kanuni, ukifuata kanuni vitu vinakuja vyenyewe. Nilikuwa namwambia mtu mmoja akasema, Biblia imesema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapo nini? Anasema wewe utayafuata. Anasema utayafuata. Sasa watu, kwa nini unatafuta mema? Unatafuta magari, unahangaika. Wewe unasema mjue sana Mungu uwe na amani, ndipo mema yatakapo nini? Sasa mbona tunatafuta sisi? Mbona tunahangaika kwa kutumia akili zako? Mungu nataka nyumba. Mungu unahangaika kwa sababu hujamjua. Ukimjua anasema utamjueje sasa? Ndio hiyo anasema hivi, anasema usiache kitabu hiki cha sheria cha Torati kiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yaliyoandikwa ndani yake. Ndipo, haleluya, yaani uwe mwangalifu na yale yaliyoandikwa ndani yake. Sasa kazi yako ni kuwa mwangalifu. Nimeambiwa kwa habari ya hiki, natakiwa niwe mwangalifu kufuata sheria yale ambayo imenionya nisifanye nini. Nikiwa mwangalifu, anasema ndipo. Kumbe neno ndipo linakuja baada ya wewe kufanya kitu fulani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Unashangaa utatafuta, yani kuhusu kubarikiwa utashangaa ni rahisi mno. Tunafuata sheria zake, ametuagiza kwa Stella, unasikiliza kitabu kisiondoke, kisiondoke machoni pako, zitafakari njia zake usiku na nini, na uangalie sana kufanya sawa sawa, kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa. Anasema ndipo utakapoifanikisha njia yako, ndipo utakapostawi, sio kidogo, utakapostawi sana. Sasa kabla hatujastawi sana, je, tumekaa hapa? Yuko huyu adui yetu mshtaki. Wakati unaomba Bwana akufanikishe, anasema Baba, angalia mtu wako unayesema umfanikishe, angalia anachokifanya. Wewe umesema awe mwangalifu, wewe umesema, yani shetani bana anakushawishi ufanye ya kwake, alafu wakati huo huo anakimbia anaenda kwa Mungu, anamshawishi asikufanikishe. Si umeona? Ya unaamuka na mipango mingi kweli kweli ya kufanya. Anakushawishi, anahakikisha umetoka, alafu ukitoka anasema Mungu, angalia umesemeje hapo? Awe mwangalifu, atunze kufanya maagizo. Huyu ametunza leo siku nzima, ameamka amesoma Biblia, mchana amesoma, amelala amesoma, unamfanikishaje? Alikuwa ndio maana Kristo tuna upako lakini maskini. Mambo hayaendi. Mambo yamebana. Kwa nini yamebana? Amekuruhusu huku. Unaweza ukasema lakini mna maeneo sifanikiwi kwa sababu sijashika sawa sawa maagizo yake. Si kama naongea na Mkristo mwenda mbinguni hapa. Naongea na mwenye hekima mmoja hapa. Mjue sana Mungu, utamjueje nje ya neno lake? Mjue sana Mungu uwe na amani, ndipo mema yatakapo. Anasema ndipo mema utayafata. Na baraka hizi zote zitawajia na kwa nini? Na kuwapata. Amesema zitakujia na kukupata. Sasa kwa nini hatufanikiwi? Ni kwa sababu tumekataa, hatuna uhusiano. Kwa nikasema hivi, kuamka na Biblia ni ishara ya upendo, ni kumwambia Mungu wewe ni wa kwanza katika siku yangu. Tarudia. Kuamka na Biblia ni ishara ya upendo, koma, ni kumwambia Mungu wewe ni wa kwanza katika siku yangu.
Nilikuwa nikisoma hizi faida sasa, Mungu nisaidie, nisaidie na akusaidie na wewe katika jina la Yesu. Tuelewe kweli hii wanangu, tumuone Mungu. Sikia faida. Yaani unapoamka na kusoma Biblia ni ishara ya upendo kwa Mungu na ni kumwambia Mungu, ni lugha kwamba wewe Bwana ni wa kwanza katika siku yangu yote. Kabla sijaamuka, sijapiga mswaki, kabla sijafanya mambo yangu ya kufanya, wewe ni wa kwanza. Umeanza kumsoma kwamba ni ishara ya kumheshimu kwamba wewe ni wa kwanza katika maisha yangu. B, uhusiano wowote unakuwa kwa mawasiliano. Kumbuka, uhusiano wowote unafanya nini? Unakuwa kwa nini? Kwa mawasiliano. Kwa uhusiano wako na Mungu utakuwa kwa kuwasiliana naye kupitia neno lake. Unapowasiliana naye katika neno, katika maombi, uhusiano wako na Mungu unaanza kukua. Amen. Kwa sababu uhusiano wote unakuwa kwa mawasiliano. Vivyo hivyo uhusiano wako na Mungu utakuwa unapomsikiliza kupitia neno lake kila asubuhi. Vivyo hivyo uhusiano wako na Mungu utakuwa unapomsikiliza kupitia neno lake asubuhi. Bwana akupe kuyafanya haya na uyaone mema katika nchi walio hai katika jina la Yesu. Uone baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Huyu adui ni mshtaki wa ndugu. Hatujampa Mungu nafasi ya kwanza. Aliposema yasiondoke machoni pako, yasiondoke mbele yako, yatafakari mchana na usiku, na utunze kuyafanya anayokuagiza kufanya, ndipo utakapofanikiwa katika njia yako. Manake Mungu alikuwa anamaanisha kile anachokisema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Ezekieli 3:10. Twende kipengele cha tatu. Ezekieli 3:10. Ezekieli 3:10. Ezekieli 3:10.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 3 na mstari wa 10. Biblia inasema, tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako.
Rudia tena, sikia.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 3 na mstari wa 10.
Ndiyo.
Tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako.
Tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio. Naye akaniambia, mwanadamu, sikiliza kwa makini na uyatie moyoni mwako maneno yote nitakayosema nawe. Sikiliza. Manake ni pale asubuhi unapoanza neno na Bwana, umesoma sura moja, umesoma sura mbili, hata dakika 5 ukasikiliza, umesikia sauti ya Mungu imeniambia kuhusu nini leo. Yasikilize maneno yangu, tega sikio lako kwa makini. Nimesema neno la Mungu ndiyo sauti ya Mungu. Amen. Ni sauti ya nini? Ya Mungu. Ni Mungu anazungumza. Hapo mwanzo kulikuwepo nini? Neno lilikuwa kwa nani? Neno lilikuwa nani? Kwa unapozungumza unazungumza sauti ya Mungu kwako. Nasema utunze kusikiliza na kufanya yale niliyokuagiza. Sasa ni sauti ya Mungu inakuja kwako. Anataka ushirika na wewe asubuhi unapoamka. Ni wewe kutunza kufanya maagizo yake au unaamua kuyapuuza. Hatujalifanya neno kuwa taa na mwanga wa njia zetu. Ndio maana tumekutana na changamoto nyingi kwenye maisha. Tuko busy tukiwaza vitu vya kupita, tumesahau kwanza na Mungu. Ni upendo, ni ishara kama Mungu wewe kwanza, kazi baadaye. Dakika 5, amka usiku soma, saa 9 soma, saa 8 soma, alafu anza mambo yako, lakini soma. Mwambie Yesu, wewe ni taa, nataka uniongoze. Natoka naenda, nenda pamoja nami Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, faida ya tatu, faida ya tatu.
Tunaipata tunapoamka kwa kulisoma neno la Mungu. Faida ya tatu, hujaza moyo amani na nguvu. Hujaza moyo amani na nguvu. Hujaza moyo amani na nguvu. Mathayo 4 mstari wa 4. Mathayo 4 mstari wa 4.
Kitabu cha Mathayo mstari wa 4 na sura ya 4, Biblia inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Imeandikwa. Yes. Kumbe hatuishi kwa chakula, hatuishi kwa mkate tu, tunaishi kwa kila neno litokalo kuna nini? Ndiye nguvu zetu, sio kwa chakula tunachokula. Nguvu zako sio ugali unaokula, sio chai unaokunywa. Nguvu zetu zatokana na neno nini? La Mungu. Haleluya! Kuna nguvu ambayo inapatikana kupitia hiki chakula cha neno la Mungu. Unapoanza na hii breakfast ya kwanza, chakula cha neno la Mungu, unapata nguvu mpya, unapata amani, unapata nguvu ya kukusaidia kupambana na changamoto zilizo mbele yako, kwa sababu hatuishi kwa mkate, hatuishi kwa chakula vya binadamu, tunaishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Piga Yesu makofi. Kwa nguvu zetu sisi waenda mbinguni, watoto wa yule mfalme wetu, sio nguvu za chipsi, sio nguvu za supu, sio nguvu za chakula. Mtu anaamka kwenye friji, kuna akili yake inawaza kwanza ale. Wakati anakimbilia kwenye friji na wapi vilikowekwa, wewe unakimbia kwenye neno la Mungu. Maana hatuishi kwa hiki, mimi naishi kwa hili neno litokalo kinywani mwa Bwana. Haleluya, haleluya. Hata dakika 5, hata dakika 10, hata dakika 20, hizo zinatosha kabisa kuwa na chakula cha kusaidia kwenda kwa siku nzima. Bwana asifiwe. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Yesu akamjibu shetani, geuza basi, sina njaa wewe. Siku 40. Sasa siku 40 nimekaa sijala, leo hii mwewe nifanye nigeuze. Akasema wewe, kumbe huna akili shetani. Akamwambia mtu aishi kwa mkate. Bwana asifiwe. Alinukuu wapi? Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3. Haleluya. Sema aliwatweza, akawaacha waone njaa. Sasa wao wakafika kwa sababu message wakaanza kulalamika. Hebu soma hapo. Alo, alinukuu, alijisoma, lilikuwa moyoni mwake. Asingeweza kunukuu kitu ambacho hakijui, amekisoma, kiko moyoni. Tena shetani imeandikwa. Amen. Amen. Huwezi kusema uongo, maana una neno limekuambia imeandikwa. Yeye ni mshtaki wa ndugu, uje kuletea mawazo mabaya, uje nawe anakuja kama anakushtaki na kila siku anakushtaki. Una neno la kutia nguvu, soma.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 3, Biblia inasema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyojua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Mungu.
Sikia, sikia. Neno katika kinywa cha Mungu. Hauishi kwa maneno ya madaktari, hauishi kwa maneno ya maprofesa. Hapana, hauishi kwa maneno ya hao wanaosema mwaka huu hakuna mvua. Bwana kwambie lima kuna mvua. Usisikilize maneno ya maprofesa hawa. Hatuishi kwa maneno yao, tunaishi kwa maneno ya Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Lakini wanadamu wanaishi kwa maneno ya watu, kwa madaktari kasema haiwezekani, yani mwanangu haiwezekani. Hao ni madaktari. Mimi naishi kwa sauti ya Bwana, anasema inawezekana. Ninaiamini ya Bwana inayosema inawezekana, lakini hawa ni wanadamu tu. Apate kujua, si kwamba aliwatweza. Si mlikula chakula, mana ikatoka mbinguni. Ilitoka wapi? Miaka 40 ya mlimi. Oh, wana miaka mingapi? Cha siku mbili tu na kutoa roho. Miaka 40 amelisha watu milioni 2.
Hawalimi, hawavuni, afu nguo zao hazichakai wala haziharibiki. Viatu vinaongezeka tu, kila siku vinaongezeka, akikuwa na vinaongezeka, nguo zinaongezeka. Safi. Hakuna cha kulaluka wala kunini. Huyu ndio Mungu unayemwabudu wewe. Wenyewe vipi? Aliwatweza ili mjue mwanadamu aishi kwa hivyo. Sasa mbona mnahangaika? Hakuna mvua mwaka huu, mtakufa njaa. Yaani ufe njaa mwaka mmoja, miaka 40 umekaa kwa unakufa njaa. Mwaka huu njaa tutakufa. Mvua haijanyesha, watakufa wao. Mimi siishi kwa ajili yao, naishi kwa neno la Bwana. Haleluya. Ukijua haya, kwa unajaribu kuambia. Yesu anamjibu shetani, mwanadamu aishi kwa mkate. Chakula changu mimi ni hiki. Ukijua unaishi kwa chakula hiki, hakuna jaribu mbele yako itakushinda. Wakati wanasema hakuna njia, sema hapana. Nimesikia sauti inasema anafanya njia mahali pasipo na njia. Hapa njia ipo. Wao hawaoni njia, wewe unaona nini? Sauti ya Bwana imekwambia anafanya njia mahali pasipo na njia. Ninyi hamuioni njia kwa sababu mnaishi kwa chakula cha hapa. Mimi chakula na sauti inaniambia hapa kuna njia, hapa inawezekana. Kwenu haiwezekani, ila kwa naye mwabudu inawezekana. Yuko mwanetu mmoja hapo, ni ushuhuda. Alisema hawezi kuishi bila dawa mpaka afanyie operation. Amen. Sasa hivi ni mwaka wa 5, wa 4. Hakuna cha Muhimbili, hakuna cha dawa, na maisha yanaenda. Alikuwa anauma moyo. Na lazima mwanangu lazima afanye operation. La sivyo hawezi kuishi bila dawa. Yaani ni maneno. Mama akasema sasa sikiliza. Ni kweli nyinyi mmesema, lakini sauti ya Mungu inasemaje? Ni mwaka wa 4. Kuna operation, hakuna dawa, na siku zinaenda. Pigie Yesu makofi. Huyu ndiye Mungu tunayemtafuta. Sasa wewe kama hauishi kwa sauti hii utapata shida sana. Utaanza kutafuta mawe yawe nini? Yawe mkate. Alafu sauti ya nani iliyokuambia utafute hayo? Sio Mungu akisema hakuna shida. Aliyekuambia ufanye hiyo nani? Si mazingira. Sasa mazingira, unajua mazingira. Sasa mazingira nitafute mwanadamu muujiza kutafuta mawe kwa nini? Ndio njia. Si unajua Mungu akasema ujiongeze. Maana hapo anabadilisha mawe kuwa nini? Si njaa. Unajaribu jiongeze. Ndio kutengeneza mawe kuwa mkate, kujionge. Halo. Mzee, utakufa maskini. Jiongeze. Ndio anamfuata. Geuza mawe kuwa nini? Na anayemwambia nani? Lakini mwenye Mungu anasema wewe sikiliza, mimi siishi kwa mkate. Haleluya. Naishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Nitavuka, nitapita. Siku moja tu macho yamekutoka, Mungu, Sasa inakuja geuza mawe kuwa mkate. Halo, unaanza kutafuta njia ambazo sio za Mungu. Hapana. Amen. Makofi kwa Yesu. Kwa tuangalie B, A inasema mwili wako unahitaji chakula cha asubuhi, vivyo hivyo roho yako inahitaji chakula cha neno. Mwili wako unahitaji chakula cha asubuhi, vivyo hivyo roho yako inahitaji chakula cha neno. Mwili unataka chakula cha asubuhi, lakini roho yako inataka chakula cha neno. Alafu chini yake andika B, bila Biblia roho yako hudhoofika. Bila Biblia roho yako hudhoofika. Lakini ukianza siku na neno unakuwa na nguvu ya kushinda majaribu, huzuni na hofu. Bila Biblia roho yako hudhoofika, mabano, koma, nukta. Lakini ukianza siku na neno, koma, unakuwa na nguvu ya kushinda majaribu, koma, huzuni, koma na hofu. Ukianza siku na neno unakuwa na nguvu ya kushinda majaribu, huzuni na hofu. Ndicho kilimfanya Bwana mshinde shetani. Akasema imeandikwa, mwanadamu haishi. Lakini alinukuu neno alilowaambia watoto wake. Kwa tunaona umuhimu wa neno la Mungu. Uchungu, huzuni, majaribu na hofu zitaondoka pindi unapoangalia Mungu anasemaje. Mungu anamwambia nini Ezekieli? Tusome Ezekieli 3:1 mpaka Ezekieli 1 mpaka 3. Ezekieli sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Angalia hapo kitu. Kuna kitu kiko hapo nilijaribu kukitazama na kukifuatilia, tuone Mungu anamwambia nini Ezekieli.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Sikia. Ndiyo.
Biblia inasema, akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli.
Kula uonacho. Kula nini? Gombo hili. Asante.
Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo.
Ndiyo.
Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa gombo hili nikupalo.
Haleluya.
Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali.
Ehe. Haleluya. Unaona? Maana kula gombo neno. Haleluya. Kula neno hili, unakuleje neno? Kwa kulisoma. Amen. Kula neno hili ili upate kusema na watu wangu, ili upate kufanikiwa huko unakokwenda. Litafakari, kula asubuhi na usiku, kisha kula na usiku, ili unapolala unalala na Bwana. Haleluya. Unalala na sauti ya Mungu, unaamka na sauti ya Mungu. Kwani usiote ndoto nzuri? Umelala na sauti mbaya. Sauti za habari mbaya, unafikiri utaota nini? Utalala na madude gani? Umeamka na sauti ya Mungu, umelala na sauti ya Mungu. Haleluya. Unasikia neno, umesoma, itafakari, alafu umelala. Unakuta hata ndoto zako ni za tofauti kwa sababu umelala na sauti yake. Haleluya. Lakini unalala na sauti zako, umegombana, chaparuana huko. Kiparuana, tafuta neno, soma. Amen. Usikubali lala maneno ya Mungu. Lala maneno na sauti ya Mungu. Amen. Na nyimbo ya kuabudu, umemsifu Mungu, umeabudu, utajikuta moyo wako una amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende faida ya nne. Faida tano. Faida ya nne ya neno la Mungu. Faida ya nne ya neno la Mungu. Husaidia kushinda dhambi na majaribu. Neno husaidia au hutusaidia kushinda dhambi na majaribu. Neno napolisoma husaidia au hutusaidia kushinda dhambi na majaribu. Tusome Zaburi 119 mstari wa 11. 116 na mstari wa 11. Wa 10.
Kitabu cha Zaburi sura ya 116, sura ya 119 na mstari wa 11.
19.
Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Rudia tena.
Zaburi 119 mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwako umefanya nini? Ni baada ya kutenda dhambi Daudi akagundua na ilikuwa si. Alipogundua kwamba chanzo cha dhambi neno alikuwepo moyoni mwangu. Wengi wanafanya dhambi kwa sababu neno aliko moyoni. Likiweko moyoni litapita. Litapita. Hiki ni dhambi, acha hiki. Umelisoma. Kwa nini tunafanya dhambi? Hakuna neno la kutuhukumu. Hakuna neno la kutuonya. Akasema moyoni mwako nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Nisije nikakutenda dhambi. Kumbe neno la Mungu likikaa moyoni mwako hautatenda dhambi. Kwa nini watu hutenda dhambi? Ni kwa sababu neno la Mungu haliko moyoni. Kwa tunapolisoma neno la Mungu linakusaidia kuto kumtenda Mungu dhambi. Hey, unapojaza moyo wako neno la Mungu asubuhi, unapojaza Moyo wako neno la Mungu asubuhi, unajenga kinga ya kiroho. Unajenga kinga ya kiroho. Shetani anapojaribu, unakuwa tayari na silaha ya neno. Shetani anapokujaribu, unakuwa tayari na silaha ya neno. Unakuwa tayari na silaha ya neno. Unapojaza moyo wako neno la Mungu asubuhi, unajenga kinga ya kiroho.
Shetani anapokujaribu unakuwa na silaha.
Unakuwa tayari na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwenye ile Mathayo ngapi? 4 mstari wa 4, si ndio? Shetani alipokuja akamjaribu, kwa sababu tayari alikuwa na neno ndani yake, alishinda, alishindwa? Alishinda, alishindwa? Kwa akasema imeandikwa. Unasemeje imeandikwa wakati hauijui? Shetani anasema huwezi kufanikiwa, kwa sauti ya daktari, kwa sauti ya watu, kwa sauti ya jirani, lakini una sauti ya Mungu anasema hapana, imeandikwa. Utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu. Imeandikwa, mbingu na nchi ni mali ya nani? Wakasema huwezi kufanya, utafanikiwa hapa. Wewe huwezi kununua uwanja. Maisha magumu kweli, viwanja bei sana. Wewe ukamwambia hapana, imeandikwa mbingu na nchi, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Kwa kuwa ni ya Bwana, hapa kuna uwanja wako katika jina la Yesu. Hapo hapo Masai kuna uwanja wako. Hapo hapo, wala wewe ni mbali. Hapo hapo kwa sababu vyote ni mali ya baba yako na wewe ni mlisi. Mtoto wapo mdogo huwa tofauti na mtumwa, lakini akisha kuwa mtu mzima anadai ulisi wa baba yako. Ulisi wa baba yako unasema unao uwanja hapo hapo unapoishi, huko uwanja wako. Dai ulisi, yule aliyekaa Mwamori na Muhiti aondoke. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia kwenye Kutoka, anasema nimekupa, nendeni wapo ile nchi ya Kanaani, lakini nchi ya Waamori, ya Wahiti, ya Wayebusi na Wakanani wanakaa humo, ila nimewapa ni nchi yenye maziwa na asali. Hapo palipo hakuna eneo halina mtu, yote yana watu, ila ni Waamori wamekaa, ila ni Wakanani wamekaa. Sasa unapokuja Myahudi, mwambie hapana, mimi ni Myahudi, wewe ni Mkanaani, ondoka kwangu, nimekuja mwenye ardhi. Baba alikwisha kunipa, nitafanikiwa hapa, nitainuliwa hapa. Wewe ni Mwebrania, unayo ahadi ya Bwana. Lakini kwa nini tumekuwa wenye hofu? Tunaogopa, ni majitu. Ndio wameshika maeneo, majitu yamekaa. Tumekuta majitu huko yanakula watu, ile nchi inakula watu. Sisi ni kama mapanzi, unajiona mnyonge. Mungu alikuambia, kwani hakujua kwa kuna majitu? Alisema ile nchi ni Wakanani. Akasema jamaa, tumerudi tumekuta vitu vyote, matunda yenyewe haya hapa, ni nchi nzuri kama Mungu alivyo, lakini kuna Wakanani. Sasa aliwaambia kwenda kwa hakuambia mapema. Huko mnakokwenda kuna Wakanani, huko mnakokwenda kuna Waamori, kuna Wahiti, kuna Wayebusi, kuna watu wako huko, ni majitu, ni manefili, lakini ndio nimewapa hapo. Sasa wanapoyakuta wanaogopa. Mmoja akasema hapana. Kalebu akasema mimi nilimsikia vizuri, alikuwa anasoma neno. Nilimsikia Bwana ya kwamba ni kweli kuna Wakanani, ni kweli kuna Wahiti, ni kweli kuna Wayebusi, ni kweli kabisa, ila Mungu ameondoa uvuli wao, tutashinda hakika. Twende tukaimiliki nchi ambayo Bwana ametuanzia, ambayo Bwana ametupa. Twende tukaimiliki. Usiogope Waamori, usiogope Wahiti, Bwana ameondoa uvuli wao. Ni nchi nzuri ya maziwa na asali kama Bwana alivyosema. Hatuogopi, nitafanikiwa hapa hapa. Wewe Mwamori, kazi yako ni kuangalia, sema mkawaondoe. Si alisema hivyo? Sasa wewe muwaondoe, hawataki. Umependa eneo, amekaa pale, ulizia nani amekaa hapa? Waamori. Waamori, Wayebusi, hamwabudu Mungu. Okay.
Mwenyewe nimekuja. Mwenyewe nimefanya nini? Nimekuja, Baba amenipa ahadi yangu hapa. Ondoka kwenye eneo langu katika jina la Yesu. Nenda kampigie Yeriko. Haleluya. Nenda kapige Yeriko. Wewe ni mikesha mifungo, ondoka kwenye eneo langu. Wewe ni Mkanaani, wewe ni Myebusi, umekaa miaka mingi hapo. Mwenyewe nimekuja, Baba ameniambia nitafanikiwa hapa, na wewe umekaa kwenye eneo langu, na kuambia ondoka katika jina la Yesu. Na kufukuza kwa moto, na kufukuza kwa mawe, na kuambia ondoka. Unaanza naye usiku na mchana, ondoka. Alisema nendeni mkawatoe kwa nguvu, wanataka hawataki wataondoka, kwa sababu saa ambayo Bwana alituahidia ya kumiliki Kanaani yetu. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Mungu anataka watu hawa. Sasa kama hauna neno utashindwa. Unaogopa Wakanani, unaogopa Waamori. Haikuwa rahisi. Tumeikuta mijitu, tumekuta nchi na kula watu, sisi ni kama mapanzi. Mijitu miwili kasema, wewe msifanye msema maneno hayo. Mbona mnamshusha Mungu? Amen. Mbona mnamwaibisha Mungu? Mbona kama mnamshusha nguvu zake? Hapana, ameshaondoa uvuli wao, ile nguvu ya utisho wao umeondoka. Twende tukaimiliki, hakika Bwana atatupa kama alivyosema, kama alivyosema. Na watakaofanikiwa Dar es Salaam, watakaopata kazi nzuri ni wale ambao wanasema itakuwa kama Bwana alivyosema, katika jina la Yesu. Hata kama wamekaa Waamori, hata kama wamekaa Wahiti, hata kama wamekaa majitu na Makanani, lakini mimi nitafanikiwa hapa, maana niko pamoja na Bwana, nitafanikiwa kwa jina. Hao ndio watakaochomoa. Kinyume na hapo, ng'o, kufanikiwa. Kwani Mungu aliwaambiaje? Akasema, Musa, hawajakudharau wewe, wamenidharau mimi, na mimi nitawapa sawasawa na maneno ya geuka mkafia jangwani. Kwa kuwa wao ni panzi, panzi mimi nilijua na binadamu, kumbe natembea na panzi. Panzi wanaliwaga jangwani, panzi wanakaa msituni, panzi wakaliwa wote. Tena akasema geukeni, isipokuwa Kalebu na Yoshua, kwa sababu wao waliniamini, nami nitaenda kuwalishisha hiyo nchi na nitawapa kama nilivyosema. Haleluya, haleluya. Unataka kufanikiwa, kuwa na sauti ya neno la Mungu liwe sehemu ya maisha yako. Acha kusikiliza maneno ya watu, acha kuogopa Waamori walio mbele yako. Unajiona kama kapanzi kwa sababu hauna viatu, kwa sababu hauna nyumba, kwa sababu hauna gari. Wewe sio panzi, hapana. Wewe ni mtoto wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wewe baba yako, wewe ndio mlishi, na wewe ndio mlishi, na wewe ndio mlishi. Ila mlishi wapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, kwa sababu ni mlishi ila ni mtoto, kwa anabaki kwenye utumwa. Mama shangazi, wajomba, wasimamizi wa mirasi wanachezea magari ya baba yake, yeye anatembea kwa mguu, si mtoto. Akisoma akakua, anagundua majumba yote kumbe ni baba yangu. Hapana, anaenda mahakamani kudai, nadai ulisi wa baba yangu. Ushuhuda huu hapa, baba ameniandika, mimi ndio mlisi, mimi ndio mlisi wa hizi nyumba, mimi ndio mlisi wa hizi mali. Hata kama baba zake walikaa hapo, wajomba walikaa hapo, wamezoea. Mahakama inasema hapana, tokeni, huyu ndio mlisi wa nyumba za baba yake. Na wewe ni mlisi, umekuwa. Ulipokuwa mtoto ulikuwa mtumwa, sasa wewe sio mtumwa tena. Ikiwa umekomaa, nenda kadai ulisi wa baba yako. Haleluya. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Baba. Kwa nini unalia? Kwa nini unakuwa mnyonge? Mbona unamshusha Mungu kwa kiasi hicho? Umeweka Mungu hawezi. Akamwambia mwanadamu aishi kwa mkate, anaishi kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa akasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikafanya nini? Nikakutenda dhambi. Wakolosai 3:16 anasema neno la Mungu likae kwa wingi moyoni mwako. Likae kwa wingi, sio kwa uchache. Linakaeje kwa wingi kama ulisomi, kama ulitafakari, hauna muda na lenyewe? Afataka Mungu anafanyeje sasa? Ahadi zake ziko humo, bado ni mtumwa. Kwa kusoma vitabu, Danieli, mimi Danieli nikagundua muda kukaa utumwani umefanya nini? Kwa kufanya nini? Wakati amekaa somi, si imeandikwa humo? Wote walikuwa wamejisahau. Miaka 70 imeisha. Wamekaa tu. Jamaa wakati anasoma, amezoea kusoma, akakaa, kumbe andiko linasema hivi. Siku utakaposoma utagundua kwamba muda ukaa utumwani umeisha kwako. Mpaka utakapokuwa unasoma vitabu, unasoma Biblia, utakutana na neno, unagundua kumbe nateseka, mbona Bwana ameniambia hivi? Hapana, utaamuka udai, na mimi Danieli nilipokuwa nikisoma vitabu nikagundua muda kukaa utumwani umeisha, tumepitiliza nyakati. Akaanza kudai, akamwomba Bwana, akafunga na kuomba Mungu aje awatoe awarudishe kwenye nchi yao. Miaka 70 imeisha. Hata wewe unateseka kwa sababu umefichwa, yamefichwa humo, yamefichwa humo. Utakapoanza kusoma utagundua Bwana ameniambia mimi ni Mungu nikuponyaye, mimi ni Mungu nikulindaye. Utashangaa kumbe Bwana amesema hivi kuhusu mimi, hii ndio ahadi yangu. Hapana, utainuka udai haki yako. Pigia Yesu makofi. Bwana akupe kuyaelewa haya katika jina la Yesu. Bwana akupe kuyaelewa haya. Walikaa miaka 430 ya taabu. Waliiba miaka 400. Wewe kwako imepita mingapi? Hawa 400 umekaa 400 na ngapi? Na 30. Utumwa ukawa mkubwa. Miaka 400 mpaka anayemfahamu Yusufu aliishia pale. Miaka 30 akainuka Farao ambaye hamjui Yusufu. Miaka mingi imepita. Mungu ali miaka 400 atakuwa anamfahamu, ataishi kwa raha. Miaka ya taabu kwao ni miaka 30 ambayo haikuwa ya wewe kukaa kule. Unateseka sababu kuna miaka imeongezwa kwako ambayo hukutakiwa ukae huko. Ni wewe umekubali. Umekubali kwa hivyo ulivyo kwa sababu uko hivyo, umeitaka hali hiyo. Lakini ukidai, ukaamua kumlingana Bwana, ukamlilia Bwana, utoke katika hali ulionayo kwamba muda kukaa utumwani umeisha, nataka nitoke. Uanze kwamba Mungu nataka, utaona ukitoka kwa sababu umeridhika, endelea kukaa na usinung'unike. Si umeridhika? Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Twende tumalizie faida ya tano. Sikia mafuta. Haleluya. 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 Nilifundisha Uganda. Nilifundisha Uganda. Mpaka wanapiga simu. Kama mbele yako hakuna majitu, uko sio Kanaani. Kama unakokwenda hakuna majitu, uko sio wapi? Uko sio wapi? Kama unakokwenda hakuna majitu, uko sio Kanaani. Maria, rudi. Baba, chuo kigumu. Sasa wewe tunafikiri huko kuna mteremko. Huko sio chuo. Kama unaona yani chuo ni rahisi tu, huko sio chuo hicho unasoma. Rudi. Halo? Amen. Lazima majitu yaone mbele yako. Hiyo ndio Kanaani. Kanaani kuna majitu. Kuna Waamori wamekaa huko. Lakini Kanaani kuna maziwa na asali. Yaani Kanaani kuna majitu kwa mchungaji. Naongea na wewe. Yaani kama njia yako haina majitu, huko sio Kanaani. Yaani unapokutana nayo majitu, hivyo vikwazo kila siku wiki, ujue ndiko huko ndio Kanaani, huko ndio Kanaani. Au huko Kanaani kuna majitu na Kanaani kuna maziwa na asali. Kuna maziwa na asali. Lakini Kanaani kuna majitu, kuna Waamori, kuna mijitu minefili imekaa mbele hapo inakuzuia usiende. Lakini Mungu asema huko ndio Kanaani. Kama huko unakokwenda hakuna majitu, rudi, rudi huko unapotea. Unielewa? Hizo Biblia sasa nataka uje Uganda na anzae nialike wachungaji wote urudie ule ujumbe. Maana unajua tulikuwa hata hatujui. Unaona kwa nini utumishi wangu umekuwa mgumu, maisha yangu mengi kila siku vita. Sasa wewe unaenda Kanaani. Kama hutaki vita rudi Kanaani. Rudi. Si hutaki vita. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu alone hapa. Naongea na mtu alone hapa. Kama hutaki vita rudi Kanaani. Sio hutaki vita hii. Ikitoka hii inakuja hii. Ikitoka hii inakuja hii. Ikitoka hii ujue niko kwenye safari kwenda wapi?
Na ile ni nyembamba iendayo. Ni nini? Ukiona njia pana huko umepotea, hiyo njia rudi, katafuta njia nyembamba yenye miiba, katafute miiba upite hapo. Unapata mafanikio rahisi rahisi tu. Mlokole. Wewe tutashangaa. Hela ni ya kwako, bosi kukupa tu hela yako, hela yako tu kukupa. Kusaini tu hapa, saini. Nashangaa, kwani mimi na shida gani? Mbona wengine wanapromise pewe? Wewe si uko Kanaani? Halo? Masai vipi hapa? Pale wengine mambo yao tu yanaenda. Mimi kwa nini siku vita? Vita vita tu. Hela yangu vita. Kudai kuna hela yako anapewa mwingine wewe upewe. Na amekuja kwa kukopa kabisa, wewe nikopeshe. Kwani wanaokoa wanafilisika? Kwa sababu vita. Kudai vita, kutoa vita, yani mpaka uombe wakamata nafsi zao, na kamata wote ni madeni yangu, na waamuru warudishe. Toa, tapika, tapika hela yangu, tapika, tapika deni langu. Yani mpaka uwatapishe wewe. Na ukifika asubuhi anatapika, ndio sasa unaenda unapokea. Hey, hela zimetoka. Unataka upewe tu hivi hivi. Kisa deni lako, nani kakwambia? Lazima watapishe. Usiku unakamata fulani na fulani, kaa hapa. Nakwambia tapika, tapika hela yangu, nakwambia toa, nakwambia toa mafulani, mafulani toa hela yangu, toa kwa jina la Yesu. Nakwambia toa, toa, toa. Yaani mpaka ukamate upige. Ndio asubuhi sasa, anapenya kwa shingo upande, mambo wewe nipe hela yangu. Nimekushughulikia usiku. Sasa wewe unaenda kisa hela yako, nipe hela yangu. Ah, samahani, pia nimetumia hamna, narudi. Kesho nipe hela yangu, sasa hamna. Tatizo kwa nini huko Kanaani kuna majitu? Amen. Lazima uyaue ili ukamiliki. Amen. Sasa unataka biashara yako iende, nani kakwambia? Naongea na mtu hapa. Nimeongea na mtu alone hapa. Kama ndo kwenye ndoa, kwenye familia hakuna majitu, basi ujue huko sio Kanaani. Umepotea njia. Rudi utafute njia ya kwenda Kanaani. Haleluya. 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 Wanafika Yordani, Yordani imefurika mpaka ukingo. Afu na Mungu anasema pita, afu njia ni hapo. Yordani imefurika mpaka ukingo. Hawapitishi kipindi cha kiangazi, maji yako humu. Anawapitisha Yordani imejaa mpaka imetapika. Ndio Kanaani huko. Kwa neno la Bwana, nenda ukakanyaga mto. Miguu ikikanyaga tu kwenye Yordani, Yordani itasimama. Alafu mtapita salama. Haleluya. Hiyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu. Hapo kwenye mambo magumu hapo, isikie sauti yake. Ukikanyaga tu hayo mambo magumu hayo, utashangaa maji yamesimama. Haleluya. Alafu unapita, watu wanashangaa amepitaje hapa. Haya ndio safari ya Kanaani. Ndio unaingia Kanaani huko kwenda kumiliki nchi. Wamevuka pale, wanakutana na Yeriko.
Asema Yeriko. Anasema Yeriko imezungukwa kwa ajili ya wana wa nani? Na Yeriko imezingirwa kwa ukuta, yani walijenga ukuta wakaongeza mpaka gari mbili zikipita zinapishana barabara, yani zinapita ukuta hapa na kule. Nini? Kwa ajili ya wana nini? Wasiingie tu. Bwana niwaambie, sikia sauti. Zunguka mara ya kwanza, zunguka mara ya pili, zunguka mara ya tatu, zunguka mara ya nne, zunguka mara ya tano, zunguka mara ya sita, mara ya saba, zunguka mara saba.
Alafu nyewe mkisha mimi nitajua nitakachofanya.
Hivi kelele hizi zikaangusha ukuta. Ulisikia wapi? Yaani Mungu jambo kubwa analipiga kwa jambo dogo, ndo anaitwa Mungu.
Yaani wewe kubeba hiki hapa, eti unabeba hiki unaweka hapa, unasema eti Mungu hapa. Mungu awe hayupo wewe. Hakubebe hapa. Hata haja abebe nani? Tuseme mtoto mdogo anayenyonya nani? Akibeba hii unasema hey, jamani muujiza huo. Hapo ndo Mungu anataka aonekane. Lakini wewe kubeba kitu kahamisha hapa, hapo sio Mungu. Mungu anataka hili jambo lile zito lile ambalo unaliogopa, alafu unalipia kwa jiwe laini.
Yaani fikiria, yaani Goliath na nguvu yake anampiga kwa jiwe, sio kwa mkuki. Kwa jiwe, kwa jiwe, kwa jiwe. Anaangua Goliath. Nini? Sauti, sema sauti. Sema sauti.
Yale unayoyaogopa yale. Kwa huyu ndio Mungu. Tukimsema hapo
hujenga nidhamu. Namba 5. Namba 4 tumalizie. Namba 5.
Nimesema ujenge nidhamu na tabia ya nini? Ya kiroho, si ndio? Kuamka mapema na Biblia kunajenga nidhamu. Kuamka mapema na kusoma kunajenga nidhamu, koma. Nidhamu ya kiroho huleta ukuaji wa kiroho. Kuamka mapema na Biblia kunajenga nidhamu, na nidhamu ya kiroho huleta ukuaji wa kiroho. Nidhamu ya kiroho huleta ukuaji wa kiroho. Nimependa hii. Nimependa hii. Nidhamu ya kiroho inaleta ukuaji wa nini? Nidhamu kwenye kusoma neno, nidhamu kwenye kufunga na kuomba. Ukiwa na nidhamu hiyo utaleta ukuaji wako wa kiroho chako. Bwana Yesu asifiwe sana. B, watu wakubwa kiroho si wale wanaosoma Biblia mara moja kwa wiki, bali ni wale wanaolifanya kuwa sehemu ya maisha yao kila siku. Watu wakubwa kiroho sio wale wanaosoma Biblia mara moja kwa wiki, bali ni wale wanaolifanya neno kuwa sehemu ya maisha yao kila siku. Hao ndio watu wakubwa kiroho. Narudia tena. Watu wakubwa kiroho si wale wanaosoma Biblia mara moja kwa wiki, bali ni wale wanaolifanya kuwa sehemu ya maisha yao kila siku. Unataka ukuaji wa kiroho? Lifanye neno kwa sehemu ya maisha yako kila siku. Jiweke utaratibu wa kusoma, wa kuamka, wa kulisoma, wa kulitafakari. Alafu uanze kuoga, ujiandae kwenda kazini. Uanze kuoga, ujiandae kwenda shuleni. Uanze kuoga, hata kama mama wa nyumbani, kama hujaanza kuanza kwenda kufua, umeamka usiku mapema. Tatizo letu wa mama, uamke kabla hujaisha nini? Ili ufanye mambo mengine kabla hujaisha. Sasa wewe unaamka saa 2, unasoma saa ngapi? Unaamka saa 2, jua limetoka pe, utaamka kusoma. Unawaza katoka kalalia uji. Nimeandalia uji, ndio watoto shule, sasa tumeamka tumechelewa. Kumbe ningeamka kabla hujaisha usiku, watoto wamelala. Vyote vimekaa sawa. Kumbe ningepata muda dakika 10 20 nikasoma neno, nikaomba, alafu nikafanya mambo yangu mengine. Mungu hakatazi kufanya. Tunashindwa kufanya kwa sababu tunachelewa kuamka. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kwa yule ambaye analifanya neno kwa sehemu maisha yake ndio mkubwa kiroho. Andika Luka, tutasoma tu, andika Luka pale Luka sura 4 mstari wa 1 mpaka wa 4, lakini tutasoma mstari wa 8 na wa 10. Yesu akasema imeandikwa. Imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako pekee. Hainukuu wapi? Andika Kumbukumbu la Torati 6:13 na 14. Ule mstari wa 8 alisema nisujudie. Akasema imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako pekee, si ndio? Alinukuu Kumbukumbu la Torati 6:13, 14. Lakini mstari wa 10 wa Luka 4:10 alimwambia luka juu jitupe, si ndio? Akamwambia imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Alinukuu Zaburi 91 mstari wa 11 na 12. Hiyo hatutasoma, nimekupa tu ikusaidie katika mafundisho yako. Nimesema Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tuliona mstari wa 4 alizungumzia Kumbukumbu la Torati 8:3 pale kwamba mwanadamu aishi kwa nini? Kwa mkate. Lakini mstari wa 8 akasema imeandikwa mwabudu Bwana Mungu wako pekee. Alinukuu Kumbukumbu la Torati 6 alisema umwabudu Bwana Mungu wako peke yake. Haleluya. Kwa hiyo akanukuu. Lakini pia alinukuu mstari wa 10 kwamba akampandisha juu akasema jitupe kwa maana imeandikwa. Akasema imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Pigie Yesu makofi. Sasa kwenye hitimisho kuna mambo matatu. Hitimisho mambo matatu. La kwanza, kuamka na Biblia ni kuamua kwamba Mungu awe mwanzo wa kila kitu katika maisha yako. Hitimisho, jambo la kwanza au A, kuamka na Biblia ni kuamua kwamba Mungu awe mwanzo wa kila kitu katika maisha yako. Kuamka na Biblia ni kuamua kwamba Mungu awe mwanzo wa kila kitu katika maisha yako. B, ni kuanza siku kwa mwanga badala ya giza. B, Ni kuanza siku kwa mwanga badala ya giza. Ni kuanza siku kwa mwanga badala ya giza. C ni kuanza siku kwa mwanga badala ya giza. Lakini hiyo B, hiyo ni B, si ndio? C ni kuanza siku kwa imani badala ya hofu. Ni kuanza siku kwa imani badala ya hofu. Ni kuanza siku kwa imani badala ya hofu. Kwa hiyo anza kwa dakika 10 kila asubuhi, soma kifungu kimoja, tafakari, omba, endelea na siku hiyo. Utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Anza siku hata kwa dakika 10, dakika 20, soma. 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 Utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amka na Biblia na utaamka na baraka. Mwishoni kabisa andika amka na Biblia na utaamka na baraka. Amka na Biblia utaamka na baraka. Amka na Biblia nawe utaamka na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amka na nini? Na wewe uamke na nini? Na baraka. Kumbe unapoamka na Biblia umeamka na nini? Na baraka. Hili ndio neno la Mungu, jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Na mimi tumejifunza. Amen. Natamani mtu mmoja hapa ukipatikana utuambie ulichojifunza, lakini na hapa kama uko mmoja alafu tuombe tuondoke, muda wetu umeenda pia. Mungu akubariki. Ukifika Jumatano siku ya Bible study, tunaruhusiwa maneno, tunaruhusiwa kuuliza, sio tofauti na Jumapili. Tunaruhusu kufundisha muda mrefu kwa sababu ili tupate nafasi. Huku nani? Nani anasema mchungaji, kuna kitu kimeingia moyoni mwangu baada ya kujifunza umuhimu wa Biblia na amaanisha anza. Mimi nimwombe Yesu nisaidie kuendelea kuwa mwaminifu sasa kuamka na Biblia. Wakati unasoma na ugundua faida zilizoko tano, uone faida. Uone faida hizi. Amen.
Naogopa Mungu kwa sababu nilianza kusukumwa hata napokuwa kwenye daladala nakuwa na Biblia.
Ndio. Ndio.
Kumbe kuna mahali huwa nashuhudia, lakini kuna mahali sasa nasikia niwe nasoma Biblia kwanza.
Yes.
Nasoma. Sasa nimesoma. Jana nimesoma sana afu nikajikuta kuna ile Mathayo 6 kwamba usipowasamehe watu makosa yao hata Baba wa mbinguni Nikarudi hapo nikasema Baba naumizwa.
Hatakusamehe.
Sasa naomba ile neema uliyokuwa nayo inisaidie kusamehe. Kwa hiyo ikali inanijenga, nikaanza kuomba jivikeni moyo wa rehema, ilinisaidia sana.
Amen.
Lakini sasa nimeshangaa tena wewe umeongea hapa, nilikuwa leo natafakari kuwa Mungu. Hiyo hiyo bahari ya Shamu kuhusu Yeriko, kama Yesu, Israeli walizuiliwa na Yeriko, lakini kwa kelele tu kaiangusha. Mto Jordan ulifanya kuwa kichuguu, yani ulikuwa imefurika ikazuia, lakini wewe ukaifanya tu kuwa kichuguu. Mungu, matendo yako ni ya ajabu. Kwa hiyo nikawa kwa kweli na amani na furaha, siangalii tena lile jaribu. Kumbe neno la Mungu ni uzima.
Yes.
Alafu inakufungua, alafu inakutengeneza mambo yanayokushinda kuyafanya.
Ndio. Amen. Amen. Inakupa kuvuka. Mpe rafiki yako hapo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejifunza vingi, lakini kikubwa nimeona kwamba neno la Mungu ndio dira ya mtu aliyeokoka.
Amen. Amen.
Kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe.
Yes.
Sasa kumbe unapokosa kusoma neno, unakosa dira, unakosa mwelekeo.
Ndio.
Alafu unakuwa mtupu ndani. Kwa kumbe ndio maana inakuwa rahisi kutenda dhambi, kwa sababu ile hofu ya Mungu inaondoka ndani.
Yes, inaondoka.
Kwa sababu ili upate hofu ya Mungu, uzidi kumuogopa Mungu, uzidi kushika sheria yake, ni lazima usome neno.
Amen.
Kwa hiyo kumbe dhambi nyingine tunazitafuta wenyewe kwa kujiacha wazi, shetani anapata mlango.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Barikiwe sana. Yes, mpe mzee wangu pale. Asante.
Hii somo ni muhimu sababu
Ndio.
addiction, mazoea.
Ndio.
Sasa sisi ambao tumeokoka inabidi tuwe tofauti na watu wa dunia ambao
Ndio.
wamezoea vitu fulani. Kwa mfano, mazoea ya kutumia simu. Kitu ambacho Zoea mara kwa mara macho. First morning nashika simu. First morning nashika simu. Kama vile ni Mungu wako. Kwa hiyo ili kumwabudu Mungu, kuiabudu simu, sababu Mungu pia anaangalia, yaani unachokitanguliza kwenye maisha yako Mungu wako. Ili kuepuka hiyo dhambi ya kuwa na Mungu mwingine. Ili somo ni msaada kwamba sasa ni kuzoea mtu asubuhi shika simu. Yaani kusoma neno la Mungu licha faida ambazo tumezitaja pale ambazo lakini pia kumwepuka Mungu simu.
Yes.
Usitende dhambi ya kitu kingine.
Yes.
Hili somo ni
Amen. Point kabisa. Sasa somo hili ni muhimu sana. Yes, mpe haraka haraka pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia nimejifunza vitu vingi.
Wewe endelea tu kusema sana. Inaonekana beti zime.
Naweza nikasema kwamba nimethibitisha kwenye ile pointi ya tatu kwamba kumbe mtu tuseme kwamba asiposoma neno kunakuwa na ukame ni wa kiroho. Na hata kama kupata ile kiu ya kusema kwamba kuomba, kushuhudia kutakosekanika, lakini pale tukisoma neno tutakuwa na kiu ya kuweza kushuhudia na vitu kama hivyo.
Amen. Barikiwe. Ehe. Yes, mpe Maria. Yes, mpe mzee haraka haraka pale afu Maria.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilipofika tu nisikia kipengele cha kwamba neno la Mungu ni kama chakula kwenye mwili.
Yes.
Kwa sababu Biblia inasema mwili huwa unashindana na roho. Kama mwili kila siku nakula kupitia chakula, taarifa, uzoefu, wasiwasi, maana vyote hivyo ni vyakula. Lakini kama roho haipati chochote, maana yake itakuwa ni dhaifu.
Ni kweli.
Kumbe neno la Mungu inakuwa ni chakula halisi kwa ajili ya roho yangu.
Asante.
Amen.
Hebu mpe mama Teresia pale. Mama Teresia, haya. Njoo mpe. Ehe. Alafu tujiandae tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Nimejifunza vitu vingi, ila kitu cha kwanza nimejifunza kwamba mahusiano yanajengwa na mawasiliano. Nikawa kweli nimeobserve hata mimi watu ambao siwasiliani nao sana, hata mahusiano yetu hatuna mahusiano ya karibu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikaona hata kwa Mungu kumbe ni hivyo hivyo. Kama sitakuwa nawasiliana na Mungu, hata uhusiano wetu lazima tu utapungua.
Ndiyo.
Lakini pia baba wakati anaongea hapa kwamba Mungu ni Mungu wa ajabu. Waga akitaka kufanya kitu anafanya jambo kubwa kwa kutumia kitu kidogo. Nikaanza yani nimeshangaa sana kwa sababu nikaobserve vitu vingi ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yangu. Waga anafanya vitu vikubwa kwa kutumia mambo madogo ili ushuhuda uwe mkubwa. Lakini sipoteze muda, kitu kingine nimejifunza kwamba mimi na tabia nikiamka asubuhi naanza kuwaza changamoto zangu. Yaani nikiamka tu hiko ndo cha kwanza. Naanza kuwaza sijui sijafanya hiki, sijafanya hiki, yaani nawaza mwisho wa siku nikiamka moyo wote unauma, siku imeshaharibika. Kwa nikaona ili nisolve hili tatizo, nikiamka cha kwanza nisome Biblia.
Yes. Amen.
Kwa hata nikipata kuwaza matatizo yangu, nitakuwa tayari nina amani ya moyo.
Yes. Amen. Tayari una vitu vya kutatua tatizo. Amen. Umeanza na neno la kutoa mchungaji tuambie. Sema hata pia hivyo hivyo na hiyo kwa sauti. Na hizi maswali.
Bwana asifiwe. Mambo mengi ambayo nimejifunza kwenye somo la leo. Kuna lile andiko kusema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Nikajua kama neno la Mungu ni taa, maana yake mtu anayesoma sana neno la Mungu maishani mwake atakuwa na mwanga wa kutosha. Mkristo asiyesoma neno la Mungu atafunikwa na giza. Giza litafanya, yani na giza linawakilisha upande wa pili. Ina maana kuumia, machozi, yani vitu ambavyo vingeweza kutatulika vinaweza vikawa ni vigumu kwa huyu asiyesoma neno la Mungu, kwa sababu hajaruhusu mwanga kwenye maisha yake. Kwa hiyo nisome sana neno, nitakuwa na nuru ya kutosha. Nuru itanifanya nione, siwezi kuingia kwenye shimo kwa sababu Nitaona neno la Mungu litanionyesha kama ni, basi nitakuwa na nuru ya kutosha, nitaona na kujiokoa. Asante.
Makofi. Mzee anasema mchungaji, niache jamani. Mwisho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na mimi nimejifunza kitu kikubwa sana ambapo kwenye kuamka na neno, kuamka na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo kama alivyosema kwa habari ya simu, mtu unaamka na simu unapata taarifa. Maanake unachokilisha pale unalisha hisia zako. Kwa hiyo tunakuwa ni watu ambao tumebeba hisia zinakuwa na mko juu kuliko akili kubebeshwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunachojifunza neno, tunapoamka na Biblia maana tunaenda kulisha akili. Maana unakuwa na hekima, unakuwa na ufahamu wa kutatua vitu ambavyo unapambana navyo. Lakini unapoamka na simu na vitu vingine, maana unalisha hisia, ambapo kila kinachokuja hisia ndio zitakazosimama. Sio hekima ya kimungu. Amen. Mungu awabariki.
Amen. Bwana yes, basi ngoja tumpe mzee John dakika moja jamani. Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nashukuru kwa somo zuri. Nimejifunza vingi, lakini katika vichache ambavyo vingine nimeshuhudia mwenyewe. Nasema kwamba hujaza moyo amani na nguvu. Kusoma neno la Mungu kunatupatia ujasiri wa kushinda wakati wa vita. Unakuwa na jasiri ambao hautokani na wewe. Unakuwa na cha kujibu ambacho muda mwingine si akili zako. Mimi nilitokea kwenye vita wakati naendelea nayo katikati hapa, wakati kwenye mapambano ndotoni, adui alikuwa ananifuata kwa hasira na nguvu nyingi, lakini wakati huo nafikiria nitapambaneje, ilishuka Biblia. Biblia kabisa ile ya kwangu ambayo ina cover jeusi, ilishuka hivi huu ikanitenga mimi katikati hapo. Nilipotutenga hivi nikapewa neno la kutamka, tamka moto. Nilipotamka moto akalipuka moto tena akaanguka chini. Pale nikawa nimepata kushinda ile vita. Lakini sio hivyo tu, ishatokea muda mwingine katika uvamizi wa hali hizo, unajikuta katika ulimwengu wa roho ule mstari umefyatuka, sitakufa bali nitaishi, au Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Ninafyatuka lile neno, alafu nakuta ile vita unashinda. Kwa hiyo neno linakupatia usipayuke wakati eneo ambalo unatakiwa kitu halisi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa neno.
Makofi kwa Bwana wote. Naamini hapa kila mtu, Bwana Yesu asifiwe, kila mmoja wetu hapa ana kitu ambacho amejifunza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu. Aha, jamani, sasa hapa mama anasema mchungaji, mchungaji, ukiniacha nitazimia moyoni.
Amina wana wa Mungu. Nashukuru sana kwa neno, maana nahisi kama mchungaji alikuwa nyumbani kwangu. Yaani ulikuwepo kabisa wewe nyumbani kwangu. Kwa sababu namshukuru sana Mungu kwa hili neno tunalolichambua ili kuhusu neno. Kuna wiki zilizopita kama wiki 3 nilipitia kwenye wakati mgumu sana. Wakati ninapita kwenye hilo jaribu, nimetoka kwenye hiyo, yani niko kwenye hilo jaribu nina, yani msongamano wa watu wengi. Sasa tumekaa kama kikao. Sasa mlengwa ni mimi hapa. Sasa mlengwa kama ni mimi, wale watu hawajaokoka na ni wasomi na mimi sijasoma. Sasa tulivyokuwa tumekaa hapo tunajadili hayo mambo yananihusu mimi, lakini katika yale mambo mimi nina imani kwamba Yesu anaweza katika hili. Haijalishi uwe kwa wasomi, kwa madaktari, kwa maprofesa, lakini ukiwa na Yesu umepata vyote. Sasa wakati tunaongea pale, mimi nikawa naongea kwa ukubwa kwamba mimi ninamwamini Yesu wangu, kupitia hili Yesu anaweza kafanya jambo. Wakaongea kwa kuziaki. Mmoja akasema, eti anasema Yesu, eti Yesu sijui atamsaidia, sijui eti Yesu sijui. Nikamwambia hebu ruhusu, kupitia hili nililokuwa nalo mimi, ruhusu, utamuona Yesu atakutokea hata wewe, ndio utaamini kama nina Yesu. Basi yule mtu kwa sababu ya elimu yake akasema, hili jambo haliwezekani na hatuwezi kukupa msaada. Nikasema sawa, mimi nikaondoka. Baada ya kuondoka, kufika njiani, huwa natembea na Biblia, na asili ya kutembea na Biblia mimi kila niendako. Niyo naenda hata kama ni kwenye shughuli zangu, naenda kanisani, Biblia iko kwenye mkoba. Nikafika mahali nikakaa. Sasa nilivyokaa, cha kwanza nikafungua Biblia. Sio nyumbani kwangu, mahali tu nilifika nikasimama, nikafungua Biblia, ikawa ni Isaya 51. Nilipofungua nikaisoma kwa uharaka. Nikaona bado, kwa sababu pia katika mwili wa kibinadamu kunakuwa na hofu fulani hivi.
Nikasema acha nifike nyumbani, nikaenda nikafika nyumbani. Lakini kila niliyokuwa nikimwambia Bwana, labda watu kama hivi nakuwa na watu wa karibu, Bwana nisaidie kuniombea kuna hili na hili. Mwingine anakuambia kwa hilo, hilo kweli. Sasa nikasema mimi huwa mara nyingi sitaki kuwa na mtu ambaye nikimwambia hata katika mambo yake akinishirikisha kwamba naona kama Mungu anaweza mengine, lakini kwa hili kiongozi au kwa hili ndugu yangu, huwa huyo mtu naanza kumcancel mapema, kwa sababu mimi imani yangu yani huwa naamini kwamba Yesu huwa harudigi nyuma. Unapoamua amua mara moja. Basi nikasema Mungu, nikashirikisha, nikasema hapa sitaki kusikia sauti ya mtu, nataka kusikia sauti yako tu kwa sasa hivi. Nikafika nyumbani, nikaweka Biblia chini, nikaifungua, nikakutana na hiyo Isaya. Baada ya kukutana na ile Isaya, nikaanza kucheka, nikasema Bwana, hakika ushindi ni zaidi, haijalishi. Kesho nikaenda tena sehemu nyingine, nikaambiwa yani hili haliwezekani. Kesho nikaenda tena sehemu nyingine, wakaniambia hili haliwezekani. Sasa nawashirikisha, akaniambia ndugu yangu utaweza. Nikamwambia Yesu ni mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma. Yaani majibu yaliyotoka juzi, yani majibu yalikuwa zero, yani ni kwamba ni kama kufeli, waliosoma anasema umefeli. Yaani majibu ni zero kabisa, yani ni F, yani ni zero. Kila nilikoenda ilikuwa ni zero, kila nilikoenda ilikuwa ni zero. Sasa nikasema ninamwamini Mungu. Nikawa na imani, nikawashirikisha penda, nikamshirikisha mpaka mama pale. Kaambia mama na hiki na hiki na hiki. Lakini kila nilikoenda nimefeli. Lakini mimi ninakuja kwamba ninahitaji msaada kama wachawi wanavyoenda wanavyotiana nguvu. Mama nitie nguvu tu, lakini katika hili ninaamini ninashinda, haijalishi iko zero. Huwezi amini, jana nikapigiwa simu juzi kwamba yani umeshinda, na hata hivyo vitu vingine ambavyo vilitakiwa uongezee havihitajiki, umepata A kutoka kwenye sifuri. Kwa hiyo nikaamini, kwa sababu lile neno la Isaya lilinitia nguvu, kwa sababu yani ilisema usisikilize, utalisoma ni 51 kwamba usiangalie fedha zao, yani ziaka zao, mimi ni Mungu, hao ni wanadamu. Kwa kweli nilimshangaa Mungu, sikurudi nyuma hata kwa sekunde, nikazidi kusonga mbele. Hata nilipofika pale wakaniambia unaweza hili jambo, nikamwambia naweza. Wakasema hatupokei watu ambao hawako vizuri hapa, kwa sababu tunapokea watu wenye akili sana na wenye A. Nikamwambia akili zipo na A ipo. Huwezi amini, si ile mitihani ni masuala ya mtoto ya shule, kwa sababu alikuwa anaenda anapata F. Alikuwa anasoma somo la sayansi, kafika muda akarudi nyuma ghafla, kutoka mtoto katika watoto 668 na kuwa mtoto wa tatu, kurudi kuwa mtoto wa F. Ni kitu ambacho nakiona ni kitu amerudi sana nyuma. Kwa hiyo sasa wakamtoa kwenye lile somo. Lakini mimi nikamwambia mwanangu unaamini? Mtoto ananiambia naamini. Nikamwambia hata kama hutaamini wewe, mimi mama yako, wewe ndio mwenye maono lakini ndio mbeba maono. Utaenda kila ulichokitaka, utake usitake, shetani atake usitake, kwa kupitia mimi utapita mbele. Shule aliyokuwa anasoma wakamkataa, wakasema hatuwezi kumrudisha sayansi. Nikaenda shule nyingine kufanya interview akapata F. Nikaenda kwingine wakasema yani haiwezekani. Nikaenda, yani sikuchoka, nikaenda shule sina hela. Watu wananiambia kwanza unawezaje huko unakoenda unamtoa serikalini unampeleka private? Si ni hela, una hela? Nikamwambia mimi sina pesa lakini baba yangu anazo. Nitakwenda na atafanya. Yaani nimemtukuza Mungu kwa sababu hilo somo hakulisoma toka mwaka jana mwezi wa 9. Kwa hiyo nafunguliwa alikuwa hajasoma. Lakini baada ya kwenda kule kwa kweli amepata A ya sayansi na masomo mengine ya kufanya. Wakamwambia hata hayo ambayo hujafanya haina haja, wewe umeshachaguliwa. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu sana. Sikutamani kusimama, lakini nikaona nimesukumwa kwamba umshukuru Mungu kupitia neno la Mungu, kwamba kupitia neno kuna uzima, kupitia neno kuna ushindi, na neno ndo taa ya miguu yetu kwa sisi tuliokoka. Hamna kurudi nyuma, hata kama ungeona ni bahari, wewe ni kusonga mbele, hata kama ni mto, anza kukanyaga maji. Hatua ya kwanza maji, hatua mpaka ya saba ukamilifu wa neno la Mungu, unashinda na zaidi ya kushinda. Hakika nimeuona mkono wa Bwana ukinipigania. Ninawashukuru sana, asante Baba.
Haleluya, makofi kwa Bwana. Nimesema tena, kama unakokwenda hakuna majitu, uko sio wapi? Uko sio wapi? F F F F. Anasema hapa kuna njia, hapa, yaani hapa hapa. Amen. Anafika anapata hivi. Pige Yesu makofi. Mungu amethibitisha neno lake katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru. Ninakuomba Roho Mtakatifu ujaze kiu
Ya kulisoma neno lako na kulitafakari katika jina la Yesu. Na kuomba Roho Mtakatifu, njaa na kiu ya haki ndani yangu kwa jina la Yesu. Na kuomba Roho Mtakatifu uifanye tabia ya kusoma neno iwe tabia maishani mwangu, kulisoma neno lako. Ninakuomba Bwana, ifanye tabia ya kulisoma neno kuwa sehemu ya maisha yangu, ili niweze kukua, ili niweze kufanikiwa katika kila niendako. Ninakusihi Bwana, nisaidie. Bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi. Nisaidie Bwana, katika jina la Yesu, amen.